Ni kuposti tu vitu ambavyo havieleweki. Tubadilike. Neno la Mungu ni taa na uzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu ni taa na uzima. Kwa jitahidi usome neno la Mungu.
Amen.
Kuna kipengele hapa Mungu anakataza, Mungu ni neno, kuhusu hasira. Amen. Hasira. Ngoja nisome hii point afu nitakupa mstari. Inasema hasira imepelekea watu kujiua, kufukuza wake zao au waume zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kuna nyumba ndani humo, nyumba kama nyumba ndani, wanaenda kanisani vizuri, yaani wakienda kanisani kweli wanamsifu Mungu, lakini angalia wakiwa kwenye ndani ya nyumba hamna utukufu wa Mungu, ni kupigana na kutukanana. Alafu twendeni tukamtolee Mungu sadaka kanisani. Je, Mungu ataipokea hiyo sadaka? Hiyo ni sadaka ya kinafiki. Okay. Fine. Tupo kanisani. Hujapewa nafasi ya kuhubiri. Ipo hii. Unakuta kijana asipopata nafasi ya kuhubiri anakasirika. Sasa unakasirika nini? How come? Unakasirika nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Usikasirike, unakasirika wakati mitaa inakusubiri ukawashuhudia wale wavuta bangi kwenye mitaa walete kanisani. Unakasirika nini? Kwenye mitandao watu wapo online masaa 24, kwa nini usiwaambie Yesu anaokoa walete kanisani? Unakasirika nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi mwenyewe wakati naanza huduma, wakati niko nyumbani naanza tu kushuhudia tu. Nipo yani nafanya kama training yani. Nahubiri yani kama vita, yani nashuhudia kama vitu hivi, natoka kwenye vitu kwenye mitandao. Naanza kuhubiri hivi hivyo hivyo, nikasema one day nitafika tu. Sikuwa na hasira. Ila hasira ilikuja wakati naanza kuhubiri mtaani. Yule atanichukulieje? Yule itakuweje? Yule atakuwaje? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Nikalikumbuka neno la Bwana ambalo linasema Isaya 41 mstari wa 10, usiogope maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu.
Amen.
Okay. Usiogope, usiogope mtu. Piga kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Usiwe na hasira. Leo mchungaji amekuja na kwambia hivi, hebu jitahidi mavazi unayovaa kanisani, mavazi ya bichi, kavae bichi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Jitahidi vaa mavazi, usipige nini? Wanaita katakei, swali za kiume za kiuni. Mtu unakuta unapiga Bwana asifiwe mchungaji kapiga, yani mtumishi kapiga Bwana tumsifu Yesu Kristo, umepiga mlege. How come? Mungu kule mbinguni anajisikiaje? Nani ana shida kuona mlege wako? Nani ana shida? Mwingine anapiga magoti, Baba huku kote kunaonekana. How come? Na ndio ambaye unaenda kanisani, Mungu, nahitaji niolewe Mungu. Unaangalia Mungu kimini, nani atakuoa? Bwana Yesu Kristo utasumbuka, yani utasafa sana. Nidhamu nyingine ni mavazi. Mungu anapokuonya, vaa mavazi mazuri yenye heshima, usikasirike. Kwa sababu mbinguni hakuna kuvaa vimini. Mbinguni hakuna kuvaa milegezo. Sasa ukiambia lile kanisa hawanipendi, ngoja niame. Lile kanisa nini hawanipendi. Roho Mtakatifu anaweza akamtumia mchungaji, anaweza akamtumia mama mchungaji kukuonya. One day mama mchungaji alipokuwa kule Ulaya nje, nilikuja hapa, kuna kipindi cha nyuma sana nilikuwa napiga modo fulani, kisuruali fulani hivi. Sijui kama mtumishi alikuwepo hapo, kipindi cha nyuma. Lakini mama alipoona nikapata koma, anasema yale mafundisho ni mazuri lakini mavazi. Nikajitafakari, nikakaa na mimi nilikuwa napingana naye sana kipindi kile, sina roho ya Mungu vizuri. Nadhani nilikuwa bado sijakuwa kiimani, nilikuwa nipo tu ndo naanza anza. Nilikuwa napinga sana. Kile kisuruali cha kubana nikatupa huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Nikasema kumbe mtumishi natakiwa niwe smart. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kabla nawe hujaenda kumwambia Yesu anaokoa, usije ukapiga mtu mpasuo. Usije ukampiga mtu eti nguo zimebana tafikiri nini? Hiyo haipendezi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kumsiwe na hasira. Efeso 4. Hebu soma Efeso 4 mstari wa 26. Naomba nisomee Efeso 4 mstari wa 26. Naomba nisomee Efeso 4 mstari wa 26. Kwa waliopata kwa haraka. Waefeso 4 mstari wa 26. Yes.
Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Amen. Mungu ni neno, anatuambiaje Mungu hapa? Tuwe na nini?
Na hasira.
Alafu tusitende dhambi. Lakini leo mtu unakuta mtu ni mdada. Mama anasema, yani chakula kapika vibaya kimeungua. Ule muda wa kula anaanza kukusema, unaanza kukasirika. Unaanza kukasirika asubuhi mpaka usiku. Nikwambia unapoona hasira zimezidi, wenzako wamekuuzi, kimbilia msalabani kanisani kwa Yesu. Haleluya. Unapoona hasira zimezidi, kimbilia msalabani kwa Yesu. Njoo kanisani, eka nyimbo za kumwabudu Mungu, za kumsifu Mungu, omba toba. Mungu ataenda kuondoa hiyo hasira ndani yako. Lakini ukibaki hapo hapo, shetani atazidi kukutumia zaidi. Hayo mahasira atakufanya uumwe. Muda mwingine anakufanya ujiue kwa stress. Hawanipendi, ngoja nijiue. Ndio maana unapoona jaribu lolote gumu, kimbilia msalabani, maana kuna ushindi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kwa yaani tuwe na hasira, msitende dhambi. Amen. Okay. Hapa nisome tena, nasema ni kweli uwezo kuzuia hasira na ikwepeki. Kuna mambo yanakera kabisa, ikiwemo mambo ya kusingiziwa. Je, kuna mtu anapenda hapa kusingiziwa? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kipindi fulani juzi kati hapa nadhani mtumishi alikuwepo? Kuna rafiki yangu mmoja alikuja hapa. Tulipanga kama kumsaidia hivi. Ya, nikaonyesha tu upendo. Yule jamaa tulivyozidi kwenda kuna utaratibu ambao tulimpa. Akaenda. Wakati tumefika kule na kwa kama eleweke akana anisumbua kipindi kile nilikuwa naumwa. Itabidi mama yake akasema, kwa hiyo hivi vitu mimi naona amevileta huko au hajavileta? Nikasema hajavileta. Akasema hivi wewe kwa mfano, maana mimi naweza nikaenda polisi, wewe na yeye mkakaa ndani. Unajua nilipata na hasira. Angalia sasa ile hasira iliyonipata. Usiku niliingia kwenye maombi nikaomba. Nikamwambia Mungu, nakataa roho ya kwenda polisi, nakataa ili jambo ondoe. Uweze amini Mungu alinishindia. Yule jamaa kesho yake nilipokutana naye, kuna sehemu zile picha alihifadhi. Yule mama akakata kabisa. Akasema basi tusemeane, imetosha, 1 2 3. Hasira zikakata. Unaweza ukasingiziwa dhambi yoyote ambayo hujaifanya. Usibishane na vinywa vya wanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Tunza kinywa chako. Yesu hakubishana na wale ambao Wayahudi ambao walimpiga. Yesu hakubishana hata na hakuwa na hasira. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yuda, mwanafunzi wa Yesu, alimsaliti Yesu kwa vipande vya fedha. Je, niwaulize, Yesu alimtukana Yuda? Alimsema vibaya?
Hapana.
Alisamehe. Je, Petro alimkana Yesu? Simjui mtu huyu, simjui. Je, Yesu alitengeneza bifu na alimkataa nani Petro? Hapana. Kwa hiyo tujifunze na sisi hapa, hata kama wenzetu wanatuuzi sana, tunahitaji tusiwe na hasira zisizidi, tusamehe. Kwa Kwa sababu si wenyewe tunamtendea, bado mioyo yetu ni michafu. Mtakatifu ni Yesu peke yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe.